King Desamoo, King Desamoo. Bingwa uzito wa juu. Vipi baba?
Kwanza umetokea wapi wewe?
Tangu tunapita kule tumeona wamebandika mabango haya.
Hebu niache bwana, mimi na zoezi langu rafiki yangu, na zoezi langu mimi.
Mabango tangu kule umebandika, leo unabandika mabango.
Mabango nchi nzima.
Eh?
Mabango ni nchi nzima. Nilishasema mji utachafuka na utachafuka kweli.
Eh.
Nabandika mabango chooni, kwenye ofisi za watu, mimi niko radhi nitoe hata hela nilipe.
Kwa hiyo pale kuanzia Moroko mpaka huku kote Kinondoni umebandika hiyo.
Kote mji mzima, mji mzima. Soma hapa, soma hapa.
Eh.
Nyuki hakumbatiwi.
Mama yangu.
Wameingia kwenye mfumo.
Eh.
Yanga hii inashindaje?
Rudia tena, rudia tena.
Nyuki hakumbatiwi.
Eh.
Wameingia kwenye mfumo. Yanga hii inashindaje? Hebu nitie Kashogi, nitie Kashogi. Nitie Kashogi. Wewe nenda huku muite Kashogi.
Eh. Kashogi Juice Bar.
Muite Kashogi aje.
Mkodombwe, Mkodombwe.
Ita Kashogi. Dade.
Mkodombwe.
Bwana, kuna nini? Mbona mnataka kama kufanya fujo ofisini?
Bwana,
Kuna nini?
Vipi ndugu yangu?
Kuna nini?
Vipi?
bwana ndugu yangu.
Hujavaa jezi, hujavaa jezi.
Kuna nini kwanza?
Hujavaa jezi.
Kwanza mimi sielewi yani nini kimetokea.
Nisikilize leo niko vibaya Kashogi.
Bwana
Niko vibaya.
Sawa, niambie kuna nini?
ofisini kwako bwana kabandika hiyo.
Kuna nini ofisini ujue
Niko vibaya. So soma Yanga, Yanga go, Yanga.
Basi, basi.
Soma hapa Yanga go.
Nimeshaona Yanga goi goi.
Nyuki wameingia.
Akumbatiwi kwenye mfumo.
Yanga hii inashindaje?
Da, noma hiyo.
Malizia hapa, malizia hapa, malizia hapa.
Noma hiyo.
Malizia hapa. Soma hapa mstari wa chini.
Labda tucheze na malaika. Da. Aisha, umekosea.
Mimi nataka unifafanulie hapa yani Yanga hii inashindaje?
Umekosea sana aisee. Nimekupa ruksa, ruksa, ruksa. Bandika popote,
Niendelee.
Uliposema inashinda.
endelea, endelea.
Niendelee. Mimi nabandika kote Kashogi.
Endelea, endelea. Endelea.
Kashogi nabandika kila sehemu mpaka kwenye viti.
Endelea, endelea, nishakuruhusu, endelea.
Mpaka kwenye viti mimi nabandika.
Endelea, endelea.
Mabango nchi nzima.
Endelea.
Dada deki mnatupa shida.
Yanga hii inashindaje una maana gani?
Sasa wewe timu unafungwa mechi ya kwanza, unafungwa mechi ya pili.
Eh.
Unajua Yanga tatizo lao wanapenda vitu vitamu. Walivyoenda Azam pale wakapewa ukwaju wakanogewa, wakapewa strawberry wakanogewa, wakapewa bolkoni wakanogewa. Juzi vijana wanatoka Tabora wanakuja, walivyofika hapa Dar es Salaam walikuwa wamebeba asali. Hawa vijana wa Tabora United hao walikuwa wamebeba asali, lengo lao baada ya mechi wauze wapate nauli warudi kwao.
Eh.
Sasa asali zikiwa kwenye package lita tatu tatu, yule bwana Diala kwa macho yangu mawili nimemuona Diala.
Eh. Eh.
Bwana tamaa wewe.
Screen protector.
Yaani huyo mnamuita sio wewe sio screen protector, leo niko vibaya, sio screen protector.
Eh. Eh.
Yule ni mtu wa kawaida. Mtu wa kipa gani unafungwa na wachezaji wote wanatumia miguu ya kushoto?
Kawaida una maana gani?
Wachezaji watatu. Blaza wewe ni shati. Sasa walivyomuona yakamwita yule jamaa yule, bwana njoo. Kaja pale, bwana asali mnauzaje? Akamwambia asali si unajua bei yake. Bwana yule kakimbilia kidumu, kaanza kunywa. Hi, bwana kanywa kanywa kanywa, lita tatu zimeisha. Umenielewa? Si anaweka kidumu chini, anambia bwana mpaka sasa hivi umetumia 150,000. Yanga wanapenda sana vitu vitamu jamani.
Kwa vitu vitamu ndio vimewafanya jana kufungwa magoli matatu.
Hadi Yanga wanaingia na tamaa ya vitu vidogo, nyie asali tu ila mponza asali.
Kwa wameponzwa na asali.
Ya Mungu.
Bigi. Kwa wameponzwa na asali.
Yani haya mambo kizoea mambo ya bure, supu ya bure, matokeo yako unadandia hata vitu ambavyo huwezi kudandia.
Sasa unalizwa na nini hapo Desamoo?
Nikwambie kitu.
Eh.
Yaani nchi nzima tunataka hata mtoto akizaliwa leo akutwe kwamba Yanga walifungwa mechi mbili mfululizo.
Amebandikwa sticker.
Na walikuwa wanasema, okay, sasa sisi tuko kileleni pale juu, wako tutoa ni nani? Namuuliza leo hii kileleni yuko nani? Kileleni kipi unachokizungumzia? Mlima Kilimanjaro? Kama unazungumzia ligi, Simba ndio yuko kileleni. Kama unazungumzia kupoteza, wewe ndio umepoteza mfululizo. Aibu. Yanga haya ndio matunda ya kumchukua Hamisa Mobetto kumuweka awe anacheza na Aziz Ki.
Eh.
Haya ndio matunda baada ya wachezaji wafanye mazoezi, wanachukua wachezaji wanaenda kunywa supu. Haya ndio matunda ya kusema Yanga hii unaifungaje? Uwaje malaika, unaleta kufuru mbele ya Allah. Na Yanga watachezea mechi tano, hizi ni mbili, mpaka watoke kwenye vyombo vya habari wamuombe radhi Mwenyezi Mungu.
Tano.
Nje ya hivyo Yanga watafungwa mpaka wajichukie. Yaani mtoto atakayezaliwa mwaka 2030 atakuta Yanga inafungwa.
Kwa shida yao ni nini? Shida yao ni kocha, shida yao ni mifumo, shida yao ni nini?
Yanga wana laana.
Laana umeipata wapi?
Laana wamemchokoza Mungu kwanza.
Eh.
Lakini Yanga timu hawana.
Yanga inaendeshwa na propaganda. Yanga goi goi. Na nakwambia tunza Yesaya Dede. Kama Yanga na yule bwana Kipala atabaki kabla ya mechi ya michuano, nifuate milioni 5.
Michuano gani? Ligi ya mabingwa?
Yaani huko ndo watu watajipigia Yanga mpaka watakuwa nakumbatia yani. Hizo anampiga mtu chuma tatu akigeuka 4. Hiyo mechi michuano ya kimataifa Yanga watajipigia kama Kuda dadadeki kuna goli 8 pale.
wanaanza na Al Hilal. Yeah?
8 plus. Goli 8 unazijua 5 jumlisha 3. 8 plus. Otherwise wamtoe yule bwana. Yanga wamesajili wachezaji kimiemko. Baleke alishajifia wamemchukua. Watu wanamkomoa Simba. Bwana Dube yule akutetemeka yule alishajishia wamemchukua. Wanawakomoa Azamu. Sijui umenielewa. Chama yule mguu mmoja mrefu mmoja mfupi wamemchukua na Chama wanawakomoa Simba. Chama jana akafanya nini? Watafungwa Yanga mpaka wajichukie. Nabandika mabango nchi nzima. Hebu niache niendelee na shughuli yangu, fanya mambo yako bwana. Bango lingine liko wapi?